Karibu ndugu mtazamaji wa AC Company TV. Acha nikwambie siku ya leo tuko kwenye mji wa Sange ambapo ni sehemu palipitikana maafa makubwa. Kuna watu zaidi ya 10 walipoteza maisha kwa ajili ya kupigwa risasi. Acha nikwambie kwenye mji wa Sange utapata matukio yote na utapata kujua chanzo cha kifo hicho kilisababishwa na nini. Karibu sana.
Na mwenye huruma nyingi kwa ajili ya marehemu ndugu zetu na mama zetu waliofariki leo. Tuombe.
Utazame matendo yao mema. Tumombe Bwana. Pokee kwa wema katika uzima wa milele. Tumombe Bwana.
Ukubali.
Tutoe sala zetu kwa ajili ya ndugu zetu wa askari wenye kuwa hapa na wale ambao hapo hapa, hata yule aliyetenda kitendo hiki. Mungu aweze kuwapatia moyo, watambue kwamba hata kama sisi hatuna silaha, Lakini si pia tuko watu tunastahili heshima. Mungu apatie moyo wa kuweza kuwatambua watu wenzao kama watu kama wao, nao pia waokoke, aweze kubadilisha moyo wa chuma uwe kama vile laini kama moyo wa mwanadamu. Tumombe Bwana. Na wenye kuongoza nchi nzima, tukiangalia damu ya wanadamu wananchi wa Sange iliyovuja leo na yenyewe imegusha kama makaburini hapa, wawe na moyo wa kutuongoza vema ili matendo kama haya yasionekane tena katika kijiji hiki. Tumombe Bwana.
Ili Mungu atuwezeshe kweli kuishi mapendo na tuache mbali kisasi, ili mapendo itawale, tuishi kama wana wa baba moja kati ya nchi yetu Kongo. Tuombe Mungu.
Tuko wote wa Kristo, hata tuko pia na wandugu wa Islamu, tuko tu na Mungu mmoja.
Nitapata muda wa kuongea naye.
Tumuite Baba. Baba yetu uliye mbinguni, Ee Mungu mwenyezi na wa milele, unawatawala wazima na marehemu na kuwahurumia wale wote walio watu sababu ya imani na matendo yao. Tunakuomba uangalie kwa wema wale wa ndugu tunaombea,
Nabisenga Rita, Ani Akol, Zawadi Mawazo, Abia Nabyangu, Nyota, Laina Pascaline, Abwake Theophile, Rusamuka, Munano Luhali, Muhamiriza Migayanwe, Ismail Jemba na Nabindu Butuni.
uwahurumie zambi zao, uwaokoe kwa maombi ya watakatifu wako wote, uwaondolee zambi zote, uwaonyeshe wema wa upole yako kwa ajili ya Kristo Bwana wetu.
Muna coordonner nini hapa? Unakatala huo na moto.
Apite hapa.
Nyuma ndio.
Maraba. Pale haiko
Haiko njia. Nafasi ya
Mushinda kia jifaa bushefu sasa biko na wapiga masasi msura mkubwa na
nyinyi mko mnapana njia kwa watu wa kuya badéranger mkazi yenu. Usiachie mtu mwenye hana izini yako kumtia mbele, atakudéranger mkazi yako.
Atakudéranger maana alifanya kazi yake.
Mazoezi hapa.
Wewe ya kwa mkazi yako. Acha afanye kazi yake. Naona kwa kazi yako. Sina na kwa. Ndio kila kwa yako.
Ya kwenda sasa kumazishi, wenyewe watabeba mwili deja wajitayarishe. Entre temps tunapatia neno administrateur kama takamata.
Tunaombea Mungu awapokee mahali peponi, na watoto ambao wamewachiwa Mungu aendelee kuwalinda, atafute gisi ya kuwalisha, na sisi ambao tumebaki tuendelee kuwa na umoja wa kusaidia wale ambao wamebaki. Hii mwingine ya Sange hatujui zambi gani sisi tulifanya kuwa tunapata shida kama hizi kila wakati, lakini naamini tunapotubu Mungu atatuelewa na atatusamee ili tuweze kuongoza hao ambao wamebaki waendelee katika mazuri kuliko kutenda mabaya na kukamata visirani. Tusiwekee maaskari wote visirani, kwa sababu sio wote waliparticipe kwa kufanya kitendo kama hiki. Wako hapo juu ya kutulinda, lakini kama kile kimefanyika, basi ni shetani yule ambaye aliingia kule. Tubaki na upendo, tuendelee na kucollaborer na hawa soda wetu ambao biko, ili watuendelee kutupatia usalama katika mji wetu wa Sange. Basi nasema hayo ili sisi wote tukue pamoja na tuungane mkono kwa kuleta usalama ndani ya mgini yetu ya Sange. Asante.
Sasa tutawabarikia nyinyi wote, tulishabarikia mili ya wandugu na gisi tulisikia kusala, tuko wa Kristo, tuko waamini ba musulman, tusirudishe kisasi, ila hii kitendo itusaidie tugeuze mioyo yetu, tulinde amani, tulinde amani. Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na roho za wandugu zipumuzike karibu na Mungu. Amen. Koralo tusindikize na wimbo.
Watakaoleta maiti.
Mtazamaji wa AC Company TV, kama nilivyokuambia, niko kwenye mji wa Sange ambapo kulipitikana mauaji ya zaidi ya watu 10. Hapa tayari kisha ibada tunaelekea makaburini, na kama jinsi unavyoshuhudia mambo yanaendelea. Hao ndo watu ambao walifariki. Kwa naweza nikasema kuna mtu wanasemekana kwamba ni mwanajeshi ndio alikuja kuua watu bila sababu isiyojulikana. Hapa tunaelekea makaburini. Usitoke kando ya TV yako ili upate kushuhudia matukio mwanzo hadi mwisho. Nifuate. Watu wanapelekwa kwenye makao yao ya mwisho. Watu wanapelekwa kwenye makao yao ya mwisho. Mtazamaji wangu, kama nilivyokuambia, Sange kulipatikana kitu kikubwa ambacho mpaka sasa hivi kinaumiza nyoyo za wanadamu. Ni vifo vya watu ambavyo vilisababishwa na mwanajeshi wa DRC Congo. Aliua watu bila sababu ya msingi na hadi sasa hivi haijajulikana sababu tosha ni nini. Ila kama nilivyokuambia, usitoki kando ya TV yako, ndajaribu kuhojiana na baadhi ya watu na wakuu viongozi wa hapa ili tupate kujua chanzo cha maafa haya ilikuwa ni nini. Chanzo cha mauaji haya ilikuwa ni nini. Usitoki kando ya TV yako mtazamaji wa AC Company TV ili upate kujua ni kipi kilichosababisha mpaka tukio hii leo hii itoke.
Radio pile naisha ya mwisho, geuka geuka, naisha ya mwisho bana, geuka huko nyuma.
Nyorosha hayo. Migulu Uvira.
Sasa
Na urgence zingine za leta
Twende sasa.
lakini tubakie turepresente na kusema
Tutaenda wapi? Sisi kushinda hapa na kameramen wazuri hapa.
asante sana.
Sasa tutaachia wandugu wenyewe walijitayarisha kumaliza wamalize. Nilitaka kusema hivi juu ya vijana ya Sange, vyote vilitendeka jana, msikie vizuri, vyote vilitendeka jana, visilani yenu ya jana c'est normal. Votre colère d'hier, c'était normal. Et je vous félicite du calme qui s'est passé maintenant ici. Sio wengine tulikuwa tunaogopa kuya. Mais vijana kati yenu wakatuambia askofu mukuye. La colère est passée. Et je voudrais vraiment vous féliciter na tuendelee mwa ile njia. Kama munataka tuonore hawa watu wa ndugu walituacha, tubakie na kimya, tukinge usalama. Tunasema tena pole kwa jamaa zote, tunasema tena pole kwa nyinyi wote, asante.
Na korali natushindikiza na wimbo. Tuendelee na kazi ya kutupa udongo, na korali natushindikiza na wimbo.
Unajua, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Kama kuko wenyewe walikuwaka muskut uwe mksaveri, mnajua ile wimbo tunaimbaka seneke no rejoie, mnajua nani anajua? Waksaveri huko hapo. Sasa unajua.
Na mimi kwanza tuangalie juu kufanya nishaongea na wewe na bana nasi bakutane kule kunani barabara. Ndio nataka angalia kwanza micro. Nikamate hii sortie tu.
Kwambia tuko makaburini na tayari mili za marehemu zimeshawekwa, zishafunikwa na udongo, na tayari tuko na mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambaye atajitambulisha na kutuambia chochote kufatana na kilichotokea hapa kwenye mji wa Sange. Habari yako baba?
Jambo mama, mimi ni Padri Msafiri Rondira Joseph, ni padri wa parokia ya Luvungi. Nimekuja hapa kusali pamoja na askofu ili tuzike katika heshima wa ndugu zetu waliouawa na askari mmoja hivi. Kweli ni jambo la huzuni, na tunaomba watu wote, kila mtu tukuwe na heshimia maisha ya mtu, hata naweza kuwa nalewa au na huzuni fulani, usitumie nguvu kwa kuua maisha ya mtu, kwani kila mtu ni kiumbe cha Mungu na aliumbwa kwa kufanana na Mungu. Kumbe ni ya lazima sana kuheshimia maisha ya watu. Zaidi hapa kwetu Kongo tuna ile ubovu kidogo, ni mara ya pili tena hapa tunakuja kuzika watu wengi sana hapa Sange. Naomba hii tendo isipitikane tena kwa sisi wote. Mungu atupatie nguvu ya kuheshimia maisha, na waskari wawe pale kwa kutulinda sisi, hata kufa kwa ajili yetu, ile ndio kazi yao, ili tujenge Kongo itakayoheshimika fasi yote.
Na wewe kama mtumishi wa Mungu, unajua kidogo mnakuwa na mahusiano kati ya watumishi wa Mungu na serikali pia. Ni kitu gani ambacho unaweza kukitoa kama ushauri kwa serikali yetu ya Kongo?
Naomba kwa watu wa serikali kuwe ile heshima zaidi na masikilizano, ili tujenge nchi yetu na ionekane ubora.
Sababu sisi peke hatuwezi, lakini pamoja na serikali na kanisa tukiwa wamoja na tukisukumwa zaidi na roho ya Mungu, roho ya mapendo, sawa vile Yesu aliyepita akitenda mema, itaweza tusaidia kupana sura nzuri kwa Kongo yetu.
Waliouawa ni ndugu zetu na sisi imetuuma pia, na vijana kama jinsi unawaona mpaka sasa hivi wana hasira kali. Wewe kama mtumishi wa Mungu unaweza kuwaambia nini vijana?
Naomba kwa vijana, nasikiliza kweli hasira yao, lakini tusiendelee kutenda katika hasira, ili tusitende mabaya zaidi kama ile iliyotendeka. Tukipata mabaya yanayotendeka, tuikamate katika dhamiri ya kusema nini naweza tufanyisha hii ili tuepuke. Na sisi vijana inatuma, na huyu aliyeua ni kijana. Kama hatukamati fundisho katika hili neno tena, hata kati yetu tunaweza tenda kama hii au zaidi ya hii. Tuombe sisi wote hii iliyotendeka iwe fundisho kwa sisi wote, kwa watu wa askari, wa kanisa na wa vijana, sisi wote.
Mtazamaji wa AC Company TV, huyu ni mmoja kati ya mapadri kutoka Luvungi na alikuja hapa kwa ajili ya kufanya ibada kwa ndugu zetu ambao walipoteza maisha kwa sababu isiyojulikana. Acha niseme tu shukrani na siku njema. Tayari na mmoja kati ya vijana wa Sange ambao kidogo sasa hivi ukitizama sura zao zinajaa na hasira kufuatana na kitendo kilichopitika hapa nyumbani kwao.
Asante kwa wote na.
Mmoja wetu anaweza kajieleza na kutuambia ilikuwaje na kwa nini ifikie leo hivi. Habari yako?
Amjambo. Kama jina naita Abubakari, ya kiutano niite OTT, yani Organisation de Tete Troublée. Sote ngisi tuko hapa tuko wa OTT. Sasa kwa tukio hili ambalo limejitokeza, mimi hapa siwezi nikatamka kama nayafahamia ama yalikuwa kama ni mambo ambayo si wengine hatukuyaelewa. Sasa tulishangaa usiku wa manane, mamida ya saa 1 usiku ndio watu walikuwa wanapigwa masasi ya razani, na ijapokuwa hatujui ni nani ambaye aliwapiga, ila tunajua ni soda ya FARDC ndio alifanya mambo kama na yale. Na mpaka hivi ngisi mnatuona tunajaa tu huzuni hapa yani.
Na vipi usalama hapa nyumbani Sange uko vipi?
Usalama hapa nyumbani Sange hauko sawa. Kwa maana kila mtu anakujaga anajitekeleza mambo yake ngisi anajifahamia yeye mwenyewe, na anapenda afanye mambo ngisi anajijua yeye mwenyewe binafsi.
Unajua waliopoteza maisha ni ndugu zetu, hata sisi pia inatuuma. Na ninyi kama vijana mmechukulia hatua gani kufuatana na hichi kitendo ambacho kimejitokeza?
Haya, hatua ambayo tumechukua, tumetaka kwanza waongozi wa hapa tuwapige marufuku.
Yaounde ni nani?
Yaounde ni kolonele ambaye alikuwa anatumika Pasange, na ndio mwenye yako parmi watu balifaa hii kitu.
Na kuna mwingine yuko hapa samani, unasema kwamba Yaounde ni kolonele na mnadai kwamba atoke hapa. Je, yeye ndo amesababisha au?
Mbo tumesema vile kwa sababu tumeona kitendo kenye kitokeza usiku, ndio maana tukaamua kama banaweza tusikia leta ya Kongo itoe Yaounde hapa, hatumane mwingine mwenye anaweza shiriki hapa ko Sange,
Na aliyefanya hicho kitendo mpaka sasa hivi mnajua taarifa zake au bado?
hata hatuyayua na mpaka hivi hayaonekana hata Sange.
Hawa ni vijana wa Sange ambao sasa hivi wanachanganyikiwa na tukio zilizotokea hapa, na umeshasikia malalamiko yao. Mtazamaji wa AC Company TV, tunaendelea kuhojiana na baadhi ya watu wengi ili tupate kujua sababu ilikuwa nini na chanzo ilisababishwa na nini. Usitoki kando ya TV yako ili kupata matukio kufuatana na siku ya leo. Nilivyokuambia, tuko makaburini na tayari mili za ndugu zetu wameshazikwa, na hapa ndo vijana wako katika harakati za kufunikia. Yaani ndaweza nikasema kwamba wako katika makao yao ya mwisho na hapa ndo wanamalizia malizia kwa kufunikia. Endelea kuwa nami mtangazaji wako La Blonde Divine Mariana, na usitoki kando ya TV yako AC Company TV ili kupata kujua mwanzo hadi mwisho kwa siku ya leo. Mtazamaji wangu, unajua ulikuwa nami mwanzo hadi hapa nilipofikia. Acha nikukumbushe tena kwamba nilikuwa kwenye mji wa Sange ili kukupatia matukio ya mauaji yaliyojitokeza juzi. Na acha nikwambie kwamba hakuna lenye mwanzo wala linakosa mwisho, na hapa ndipo tumefikia mwisho kwa siku ya leo. Tukutane na wewe tena mtazamaji wangu wiki ijayo kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Shukran.